Hello, najua wengi wetu tunajiuliza vipi tunaweza kufanya biashara au kufungua shughuli ya kupata kipato. Lakini jambo muhimu zaidi ni kupata wazo la biashara na kufanya fikra ni biashara gani ya kufanya ili upate kufanikiwa na kujipatia kipato. Najua unajiuliza vipi unaweza kupata pesa ama kipato. Ili kujua hayo, leo tutajadili na kutizama mambo gani sita ya kufanya ili upate wazo lolote la biashara. Kabla ya kuendelea zaidi, naomba like na subscribe channel hii. Jambo la kwanza kabisa ni kutizama matatizo ya watu ama jamii iliyopo au ambayo kwamba inakuzunguka. Unatakikana kutizama jamii ina shida gani ili utoe suluhisho juu ya tatizo husika. Ukitoa suluhisho la tatizo utakuwa umeisaidia jamii, na sisemi utoe huduma bure, bali ufanye biashara. Mfano, kama sehemu ina shida ya huduma za simu kama M-Pesa, Tigo Pesa au Z-Pesa, manake wana shida ya kutuma pesa. Na hii inamaanisha ukifungua na kutoa huduma za kutuma pesa, utafanya biashara na pia itakusaidia kusuluhisha tatizo la jamii husika. Jambo la pili ni kufahamu mahitaji muhimu ya jamii inayokuzunguka. Sote tunafahamu kwamba chakula na maji ni moja ya vitu muhimu sana katika maisha ya binadamu. Na kila siku watu wanakula chakula na wataendelea kunywa maji ili wapate nguvu na kuishi. Sasa hii inakufanya wewe upate mauzo ya uhakika na uwezekano wa kufanya biashara kila siku, maana una wateja wa uhakika juu ya bidhaa ama huduma husika unayoitoa. Jambo la tatu ni kutizama mambo ambayo ni trending au mambo yaliyopo kwenye chati. Ni muhimu kutizama ni vitu gani ama bidhaa ambazo ziko kwenye chati na kujiuliza kwa makini. Kama bidhaa iko kwenye chati, maana yake ni kwamba inauzika zaidi na kwa haraka, na hii itafanya mauzo yako yawe makubwa. Mfano, kipindi cha mvua, maanake mvua inanyesha na watu wanahitaji miavuli, maanake miavuli ipo kwenye chati, na kama utauza basi utauza zaidi, maanake watu wanahitaji zaidi kipindi cha mvua. Jambo la nne ni mipango na mikakati ya serikali. Kama tunavyofahamu, serikali ina mipango na mikakati mingi na ni muhimu kufahamu hiyo mipango na mikakati vizuri. Mfano, mipango ya kujenga barabara au kujenga hospitali. Ukifungua pharmacy karibu na hospitali, maana yake ni kwamba mauzo yako yataongezeka na biashara yako itakuwa vizuri. Kwa hivyo ni muhimu kufahamu mipango ya serikali ili uende nayo sambamba katika kufungua na kupata fursa za biashara. Jambo la tano ni kuhusu uhaba ama ukosefu wa kitu katika jamii ama soko. Mara nyingine jamii hupata uhaba ama ukosefu wa bidhaa, manake watu ni wengi, bidhaa ni chache, na hii hupelekea ukosefu wa bidhaa ama huduma husika. Hii hufanya bei ya bidhaa au huduma husika kuzidi maradufu, na hii inamaanisha kwamba kama utakuwa na bidhaa hiyo utapata faida kubwa zaidi na kupata pesa zaidi, manake upo na unakidhi uhaba wa jamii au soko husika. Jambo la sita na la mwisho ni ushindani kupungua sokoni. Sasa mtu unaweza kujiuliza, vipi ushindani kupungua huleta fursa za biashara? Yapo baadhi ya masoko ambayo kwamba ushindani ni mkubwa mno, na mara nyingine hutokezea ushindani umepungua, ima kwa sababu ya kampuni kusitisha shughuli zake au kufunga shughuli zake. Manake hii itakuwa ni rahisi kwako kuingia kwenye soko husika na unaweza ukapata wateja zaidi. Manake wewe unaingia kujaza nafasi iliyoachwa kwa kampuni zilizofungwa au kusitisha huduma zake kwenye soko. Shukran.